Naitwa Ruto.
Bwana Oria, si umeingia saa hii bwana.
Ruto ambaye ameokoka. Najua wengi wakisikia Ruto wanaweza toroka, lakini mimi mkiniona msitoroke. Mimi ni Ruto mzuri mwenye siwezi siwanyanyasi, ni mtu Ruto ambaye ameokoka.
Kwenda kwa mada, wachana na kama hutaki kuongea utoke hapo.
Naomba Wakenya.
Wacha kusumbua na kuongea.
Haya, mimi wacha nianze na hii yenye nimeleta hii ya kusema 2027 watu wameanza kujipendekeza kwa Trump, ndio sasa waungwaje mkono. Mimi kitu ambacho niliona pale, nilishtuka sana kuona jina ya Ruto ikiwa pale. Nilishtuka sana kwa sababu ilikuwa inafaa nione wengine, sio president mwenye amekaa kwa kiti. So inaonyesha kwamba president ambaye ako kwa kiti ako na wasiwasi sana, halali usiku na mchana, halali usiku na mchana, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kukimbilia kule. Matiang'i alikuwa namba 2, kwa sababu jina ya Ruto ndio ilikuwa ya kwanza, alafu Matiang'i sasa. So inaonyesha ya kwamba Ruto anajua ni kubaya. Kama yeye ni mwanaume, kama yeye ni mwanaume kamili, kama yeye anajua ako na kura za Wakenya kwa mikono yake, kwa nini anapeleka mamilioni huko?
Oda, oda, oda mema. Tatuongelee mambo ya milioni. Unajua
Gazeti ilikuwa imeandikwa.
Tunaongelea Oda.
Hebu uko na simu? Angalia, enda Taifa Leo uone.
Ruto.
Eh?
Just simple question.
Si mimi ni mada nimeleta bwana.
No, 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 no.
Okay, wachani mamilioni.
Kuna evidence ya kwamba watu walipeleka mamilioni.
Wachani waliandika hapo hivi.
Ongelea tu mambo kama nini inapanganga.
Okay, wacha. Unajua hapo sasa nimeguza mkia. Nimeguza mkia sasa. Kwa sababu wale wa ndani nikiguza hapo wanajua basi ni kubaya kumeharibika.
Oda, oda, oda.
Poleni. Okay, wacha niendelee.
Oda, oda. Ruto. Ruto.
Ah, Ah, tosha, nimesikia.
Hii ni bunge. Na kuna vitu zingine usiongelee kitu yenye huna nini evidence.
Sawa.
Oda.
Okay. Kitu ambacho nimeona pale sio vizuri president kukuwa mmoja ambaye sasa anataka uungwaji mkono na Amerika, kwa sababu yeye anajiamini, anajua ako na kura za Wakenya kwa mikono yake. Kwa nini asikuje tu kwa Wakenya waombe kura, anakimbia kule kutafuta uungwaji mkono? Mimi kitu ambacho ningesema na kitu ambacho nimeona pale, mimi naomba kama kuna nchi zingine ambazo zinaingilianga uchaguzi wa Kenya tunapoenda kuchagua president, watu wachie nafasi, sababu inaonekana kwamba hii shida ambayo tuko nayo sio Wakenya tunajiletea hii shida, lakini ni watu wa nje ambao wanatuletea hii shida. Kwa hivyo ni vibaya sana, watu wachie nafasi yetu. Sisi tunajua kwamba kuna wakora mbalimbali kwa hizi serikali, tukianza na juu, wawache sisi tukikabiliane na hao wakora tuwapeleke nyumbani na tulete mwenye anaweza kusaidia Kenya, kuokoa Kenya. Kwa sababu ukiangalia wale ambao wanachaguliwa, tuseme kama huyu mwenye yako nilisikia akisema ya kwamba Swali.
Oda, oda, kuna swali.
Hai bwana, ngoja hata niongee kidogo.
Asante Mr. Speaker. Swali yenye niko nayo kwa huyu mzee anaitwa Ruto.
Sema mheshimiwa.
Mheshimiwa mbunge.
Mzee unaniharibia heshima.
Ndio hiyo.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, nikiangalia umri yako, umekaa kwa serikali zote.
Eh. Eh. Eh.
Umeona serikali almost zote.
Nani? Karibia hapo hiyo microphone.
Unaona? Isipokuwa ya Kenyatta.
Eh.
Lakini serikali ya Moi uliona, serikali ya Uhuru ukaona, Kibaki ukaona.
Yes.
Si ndio?
Sasa hii ya Ruto.
Ya Ruto hii pia ndio hii uko ndani. Unataka hebu tuelezee ni serikali gani imewahi kuwa bila uwizi ya pesa?
Na ni gani imemsaidia?
Na ni gani bwana wewe?
Wewe toka hapo wewe.
Sawa. Ni serikali gani imewahi kaa kuwa mzuri kuliko ya Ruto?
Eh. Serikali ya Moi ilikuwa
Oda, oda. Serikali ya Moi ya Kenyatta hukuona?
Serikali ya Kenyatta sikuona.
Oh, hukuona.
Serikali ya Moi ilikuwa mzuri sana kwa sababu Moi alikuwa anafutanga mtu kazi akiwa hata kwa barabara. Umesikia? Moi akiwa hata Mombasa, mtu akipatikana tu amekimbia na pesa, Moi alikuwa anasema huyo mtu kama alikuwa ameenda na gari mahali alikuwa anachanga hapo tu. Mwingine ndio alikuwa anakuja kuchukua. Ilikuwa mzuri kwa sababu alikuwa anakabiliana na watu ambao waporaji. Na wakati ule ukiangalia waporaji hawakuwa wengi sana. Unasikia?
Wakati wa Moi, unajua wewe ulikuwa hujazaliwa. Pole. Kwa sababu mimi najua labda pengine wewe hukuona hiyo serikali. Sasa nakupea hii idea kwanza. Eh?
Lakini kama Moi alikuwa anafuta watu kwa barabara, sheria iko wapi? Sheria inasemaje ndio ufukuze mtu?
Ah ah, hatukuwa na katiba yenye tuko nayo saa hii.
But at that time kulikuwa na katiba yenye ilikuwa imepea rais power.
Moi alikuwa na power sana.
Hatukuwa na hii katiba yenye tuko nayo.
So wewe unaona Moi alikuwa anafanya kitu nzuri?
Moi alikuwa anafanya kitu kizuri kwa sababu mtu akipatikana na makosa hakuwa ana spare. Unasikia?
So amekujibu the only benefit yenye aliona kwa Moi ni kuvuta watu saa 7.
Lakini
Kufukuza watu.
Kuvuta watu
Kwa hivyo
Saa 7.
kwa sababu
uwizi
Kulingana na yeye,
wameiba pesa,
ilikuwa.
kulingana na yeye.
kwa sababu wameiba pesa.
Kwa hivyo uwizi ilikuwa.
Eh.
Wizi ilikuwa, lakini mwizi ashikwe.
Na mbona sikusikia ukiongea wakati huo?
Ilikuwa. Ah, wakati huo wewe hukuwa umezaliwa.
Huyu alikuwa muoga huyu.
Wewe hukuwa umezaliwa. Sasa ungenisikia wapi na wewe ulikuwa hujazaliwa? Okay. Sasa mimi kitu yenye na shauri wa Kenya ama nchi zingine wawache sisi tuchaguane. Tuchaguane kwa sababu ukiangalia kila wakati mtu anakuja na ukora na ukora na ukora anadanganya, kwa sababu huyu mwenye yako alikuwa anasema mkinipea kiti nitakula na wale nitahakikisha maskini amekula na tajiri kwa meza moja. Tunapofika kwa chakula unakuta watu ambao walikuwa kwa serikali tu ndio wanakuja wanaandikwa pale. Unasikia? Ukiangalia huwezi ona mtu ametolewa from nowhere amekuja ameandikwa. Unaona mtu mwenye alikuwa gavana ameenda tamu zake mbili tena amerudishwa pale tu. So hii ni kutapeli wa Kenya. Hiyo nimemaliza na hapo. Kwa hiyo Wakenya mjihadhari. Wacha nimalizia na hiyo.